Nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Yesu anawaaga, anaenda mbinguni, lakini anasema nyinyi huku bakini, sitaenda na nyinyi. Subirini, mimi naenda kuandaa makao, si ndio? Naenda kuandalia makao ili baada ya hapo nilipo mimi na nyinyi mtakuja kuwepo. Lakini kwa sasa nawaacha hapa. Lakini siwaachi bure bure. Ninataka mfanye jambo moja. Mjishughulishe na mambo ya wengine. Amina. Mjishughulishe na mambo ya wengine. Mambo gani? Nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Haleluya.
Amen.
Na kuwafanya kuwa na kuwafundisha yote. Sikiliza. Wakati unawafanya watu kuwa wanafunzi wako ni tendo gani? La unapoenda kuvuna, unapowafuata kule mitaani, kuwashuhudia waokoke. Haleluya. Pale unawafanya wanafunzi wote, watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini mkisha kuja hapa ndani ya kanisa, hivi sasa mliopo hapa washirika, sasa mchungaji kazi yake ni kuwafundisha yote ambayo yeye amefundishwa na Bwana Yesu. Ameenda Bible school kafundishwa na Bwana Yesu na kuwafundisha yote wale wanafunzi waliokwisha ingia kanisani, kuyafanya yote niliyowafundisha mimi. Ndicho anachokifanya mchungaji hapa. Lakini ni baada ya kwenda huko mitaani kuwafanya wanafunzi waje hapa. Anajishughulisha na mambo ya wengine. Yesu Kristo, neno linasema mstari unaofuatia ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo. Maana kabla ya kuja hapa yeye alikuwa huko mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Alitoka kule mbinguni akaacha kiti chake cha enzi, akitumika pale kwenye kiti cha enzi, kiti cha utukufu wa Mungu, akakiacha, akaamua alipoulizwa, ni nani nitakayemtuma? Yesu akasema, ni mimi, niko hapa nitakwenda. Akakiacha kiti cha enzi kuja kwa ajili ya kukukomboa wewe na mimi.
Amen.
Akaja kwa ajili ya wewe. Kwani ana faida gani Yesu kuja hapa kufanya haya aliyoyafanya? Yeye analipwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani anahitaji lolote? Ana uhitaji wowote na kuuliza Yesu juu ya kwamba alikuja kukuokoa ili na yeye ajaze jaze pale alipokuwa amepungukiwa? Kuna mahali alikuwa amepungukiwa yeye?
Hapana.
Never. Lakini kwa sababu ya ule upendo, neno linasema aliacha ile enzi na mamlaka, akashuka akawa namna ya mwanadamu, tena mpaka mauti ya uzima, mauti ya milele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akafa msalabani kwa ajili ya wewe na mimi, kwa ajili ya mtu mwingine. Biblia inatuambia inapaswa tuchukue mfano wake, yeye ni kielelezo.
Amina.
Isalenge la kiroho. Tuache mambo ya umimi, tuondoke twende kumtumikia Mungu, tukawalete watu kwa Kristo. Kanisa hili bado changa, tunahitaji lijae. Linajaeje kama tunakaa huku ndani hatujishughulishi na mambo ya wengine? Lazima tutumie muda wetu, tunatenga hata wiki nzima au mwezi mzima, tunajitoa tu kundi dogo, yes, tu wachache, wawili watatu, yes, lakini Mungu wetu anatuthamini, ametuweka hapa kama mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Ametuweka mawakili wake, mabalozi wake, kwamba tuna uwezo wa kubadilisha hali ya hapa. Tuna uwezo wa kupafanya mahali hapa pakawa na ujao wa watu wa Mungu waliokoka. Ameweka ndani yetu kitu cha pekee ambacho watu wengine hawana. Kwa hiyo ni wito kwetu sote kwamba tukajishughulishe na mambo ya wengine ili Yesu akapate kutukuzwa. Isalenge la kiroho ndio wito tunaotakiwa tuufanye. Tubadilike. Moyo wetu, nia yetu iwe ni kujishughulisha na mambo ya wengine. Hebu acha kujishughulisha na mambo yako binafsi. Unajua, sikiliza, kwambie siri moja ya mafanikio. Oh, haleluya. Wakati mwingine tunajichelewesha, Una hitaji lako la binafsi, unahitaji Mungu akutane na haja ya moyo wako. Pengine mtaji wako unayumba, pengine afya yako haiendi vizuri, pengine unahitaji mchumba, lakini umeomba umeomba huoni matokeo. Unahitaji jambo lako liende kuwa sawa, lakini unaona haliendi. Geuza gia angani, geuza gia angani. Badala ya kujishughulisha na hilo kila siku unamwambia Mungu lugha hiyo hiyo, ninaomba unifanyie, naomba unifanyie. Nenda sasa na gia ya pili, anza kusema ninaomba Mungu mfanyie yule, mfanyie yule Bwana, mtendee hiyo jambo, naomba umponye. Badala ya kusema uponye wewe, geuza gia, anza kumwambia Mungu mfanyie yule pale, mponye, mnamwona anahitaji yule, muokoe, anahitaji. Wiki nzima, mwezi mzima umeacha wewe kufanyia mambo yako, unamfanyia mwingine. Uone Mungu kama hataweza kukutendea. Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Amina.
Amen.
Jishughulishe na mambo ya wengine, halafu Mungu uone kama hatajishughulisha na mambo yako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni siri nyingine ya ushindi. Siku zote unainuka, unalala, unafanya vya kwako kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili na uoni mambo, hamna mabadiliko makubwa. Geuza gia, anza sasa kujishughulisha. Wakati vyako unafikiria vinaenda kuteketea, wakati watoto wako unaona wanakosa chakula, wakati unaona mambo hayaendi sawasawa upande wako, wewe mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana familia yako, mkabidhi Bwana mahitaji yako na haja ya moyo wako, halafu geuza gia, anza kujishughulisha na mambo ya wengine, uone kama Mungu hutamgusa moyo wake. Wakati ulihitaji watu wakutolee, wakusaidie wewe, wakuletee msaada wa hela, wewe kidogo ulicho nacho kitoe kwa ajili ya mhitaji mwingine, huku ukimwambia Mungu, sina mimi, lakini la kwangu ninakuachia wewe, mimi naenda kukutumikia huko. Ukampatia yule mhitaji, huku ukimkumbusha Bwana Mungu, kumbuka nimemfanyia yule, naomba uguse na hitaji langu, uone kama Mungu hatafanya. Jishughulishe na mambo ya wengine na Bwana atajishughulisha na mambo yako. Haleluya!
Amen.
Ndiyo siri ya mafanikio. Naelekea kumaliza katika eneo hili. Siri ya mafanikio ya Isalenge la kiroho ni moyo wa kujitoa. Matendo 20 mstari wa 35, naomba tusiusome, lakini utausoma kwa wakati wako. Matendo 20 mstari wa 35. Aheri kutoa kuliko kupokea, ndio andiko linavyoongea. Lakini pia apandacho mtu ndicho atakachovuna. Galatia 6 mstari wa 7 na wa 10. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mafanikio hayo. Haleluya. Lakini mfano wa kukumbukwa mwanamke wa Sarepta, Falme wa Kwanza 17 mstari wa 7 mpaka wa 16. Mama yule wa Sarepta ambaye yeye alibakiwa, sura 17 na mstari wa kwanza mpaka wa 16. Huyu mtu wa Mungu aliambiwa na Isaya na Elia ya kwamba amtumikie yeye. Yaani yule mama wakati amebakiwa na kachupa kamoja tu kama mafuta na kakonzi kamkate, anaombwa atoe huduma kwa mtumishi wa Mungu. Na anamwambia Bwana, ninafanyeje? Maana mwenzako nimebakiwa tu na haka ka kiasi kadogo tu kwa ajili ya mtoto wangu, tule tubakie kusubiri kifo tu. Akamwambia okay, mimi nakwambia nihudumie kwanza mimi, halafu ndio ujihudumie wewe na mwanao. Haleluya.
Amen.
Na alipotii sauti ya mtumishi wa Mungu, akamtayarishia huo mkate, na matokeo yake mnayajua. Amina. Yale mafuta yakwisha, ule mkate haukwisha, mpaka kipindi chote cha dhiki kilipopita. Ni kwa sababu aliwatanguliza wengine, alimtanguliza mtumishi wa Mungu na Mungu hakumsahau. Amina.
Amen.
Tuwatangulize wengine.
Hiyo ni gia nyingine ya kufanikiwa. Haleluya. Lakini tunapoenda tena katika mfano mwingine wa Agano Jipya, Marko 12 mstari wa 41 na mpaka 44, tunamkuta yule mama mjane, mama yule ambaye ni Marko 12 mstari wa 41 na 44. Tunamkuta tena mjane mwingine ambaye yeye pia alifanya kitu cha kutoa kwa moyo, akatoa hela yake ya mwisho, sadaka yake ya mwisho. Hakubakiza kitu chochote ndani ya nyumba yake, na wala hakujali kwamba leo nitakula nini. Ile senti yake ya mwisho alitoa sadaka, na Yesu akiwa anamwangalia, na aliangalia pia wale wengine waliokuwa wanatoa, wamebeba briefcase, mibegi iliyojaa mipesa. Wale matajiri wanaenda kutoa sadaka, huku wanaonyesha kama ni noti wamezionyesha zimening'inia ili mzione. Na sisi tunatoa sadaka nyingi bwana. Anaenda kutoa sadaka, anaweka zinaonekana, halafu anaangalia nani anamuona, halafu anaenda anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, halafu mwingine anakuja naye hivyo hivyo, ameishika noti yake ameining'iniza nyekundu kama hii, labda ziko 20, anaenda toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho Bwana. Anaenda kutoa kwenye sanduku la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anakuja yule mama mjane, yule anakaa senti kake amejikunyata kafunga kwenye kanga kake. Anatoa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe. Anajua mtu hamna, hata mkono wa kushoto huu haujui kama huku umebeba kitu gani, si ndio jamani? Anafika pale anaenda kutoa, anahakikisha mtu mwingine asione, anaweka huko ndani. Yesu ameshaona. Jina la Bwana libarikiwe. Ameona katika waliotoa hao wa kwanza na huyu wa mwisho mwenye kasenti ka mwisho, kule hakuna akiba. Yule aliyetoa na briefcase lake ameonyesha hivi na mahela ameonyesha. Yaani amechambua kule, wakati anaondoka alitumia saa nzima anachambua zile nchelele nchelele zile zenye kutoa kelele, ndio amezijaza kwenye briefcase mle anazileta kanisani. Alafu na zile noti zile ambazo amechambua mbovu mbovu, sadaka mlemavu, ndivyo amezibeba na zining'iniza, zimechanika chanika zingine mpaka zimekuwa nyeusi, ndio anazileta. Lakini yule mwingine amechukua yule mjane kachukua zile cha mwisho ambacho kwa kweli ndicho alichokitegemea, katoa. Mungu kamuona. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika hao aliyekuwa ametoa sadaka nyingi ya kumpendeza Mungu ni yule mwanamke, si ndio jamani? Yule mjane aliyetoa senti moja alionekana yeye ndio ametoa kupita wale wengine wote. Maana yake nini? Pia katika kubarikiwa, maana yake huyo atabarikiwa kuliko hao wengine. Haleluya.